Bana, nyota njema huonekana asubuhi, ndivyo ambavyo Waswahili hunena namna hiyo. Jina langu naitwa Cisco, karibu tuzungumze michezo. Tuko naye hapa sambamba kweli kweli, mwamba mwite Katalambula Yusufu, utakwenda kusikia mengi na mazuri Young Africans. Sasa unaweza kusema mateso sasa bas, baada ya kumpata kiungo namba 6 asilia kweli kweli ambaye ataungana na klabu hiyo mwanzoni mwa msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ikiwa mechi chache zimesalia kutamatisha msimu huu, Young Africans imeshaanza kukusanya nyota kadha wa kadha ambao wataongeza nguvu kwenye kikosi chao. Tafsiri sahihi ni kwamba Yanga sasa wanataka kuboresha panapovuja ili wasementi nyumba yao waendelee kuwa bora kweli kweli. Ungana nasi sako kwa bako selele, matangazo jadidi yanayopewa nguvu kubwa mno na Mercury Cargo. Mercury Cargo bwana, ndio habari ya mjini, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka sehemu tofauti tofauti duniani, kwa maana ya China, Dubai, Uturuki na Korea. Wanapatikana kote huko na wanasafirisha kwa uaminifu mkubwa, usalama mkubwa, lakini cha kufurahisha bwana, Mercury Cargo hawa wana express hiyo huduma bora kweli kweli, ambayo ni siku hizi mbili tu mzigo wako unakuwa umeshafika. Jumatatu unasafirisha, Jumatano unapokea, Jumatano unasafirisha, Ijumaa unapokea, Ijumaa unasafirisha, Jumapili unapokea. Yenyewe ni mara tatu kwa wiki. Hii haijawahi kutokea na huwezi kuipata popote pale zaidi ya Mercury Cargo. Ndio maana tunasema Mercury Cargo bwana, wameamua kurahisisha maisha ya wafanyabiashara na wajasiriamali ili kila mtu atengeneze maisha vizuri kweli kweli. Biashara sasa hivi ni kuamua tu kutoka China kuja Tanzania ama Korea, ni kama kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, Uzima upo na hulalamiki.
Nipo poa. Mungu ni mwema nyakati.
Okay, Young Africans wanaendelea kutufanya tuwe makini kweli kweli kwenye kuziendea tetesi zao.
Yep. Sahihi.
Na taarifa za uhakika ni kwamba mazungumzo yanaelekea pazuri kweli kweli kati yao na mchezaji Adolf Mtasingwa. Kwa vizuri,
Nipo vye.
Kudadeki. Nazo hizo.
Ah, hizo zipo. Mafaili yote hapo.
Hatari kweli kweli.
Vibaya.
Bana, ni mchezaji wa aina gani Adolf Mtasingwa, na ni kweli kana kwamba Young Africans wanafanikiwa kwenye hili dili, anaweza kuwasaidia kwa asilimia kubwa, ama ni mchezaji wa kawaida mno? Yanga wakitaka kuboresha vyema kikosi chao, waachane naye, watafute nyota wengine wenye uwezo mkubwa wa kuboresha kikosi hiko.
Tunazungumzia Europe material, kwa maana material kutoka barani Ulaya. Kijana ama mchezaji jina lake kamili anaitwa Adolf Mtasingwa Bitegeko.
Okay.
Mzaliwa wa mwezi wa pili tarehe 26 mwaka 1999.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi nazungumza na umri wa miaka 27.
Okay.
Mzaliwa huko Bukoba. Nafasi ambayo anacheza ni defensive midfielder.
Okay.
Akiwa anatumia zaidi mguu wake wa kulia ndio mguu ambao anautumia zaidi. Alijiunga na klabu ya Azam tarehe 13 wa mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Yes.
Lakini kabla pia amewahi kuita katika timu ya taifa ya Tanzania na amecheza michezo mitano. Lakini kabla haja jiunga na klabu ya Azam FC kama mchezaji wa kulipwa, msimu wa mwaka 2017 2018, tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2018 hiyo tunazungumza, alikuwa akiishi huko Iceland, kwa maana alienda kucheza soka huko Iceland, katika klabu ya KR Reykjavik.
Okay.
Ndipo ambapo huko alianza kari yake ya soka baada ya kujitafuta, anajua mwenye hustling ambazo alizipata mpaka anaenda kujiunga katika klabu hiyo.
kabisa
Hivi ndivyo ambavyo profile yake inazungumza. Lakini msimu uliofuata kwa maana 2018 2019, huko huko Iceland alijiunga katika klabu ya Keflavik ya huko huko Iceland. Kwa maana msimu huu kacheza timu hiyo, msimu ujao akacheza timu hiyo, lakini hapo hakukaa sana, alidumu kwa msimu mmoja tu na baadaye akarudi katika ile klabu ambayo alikuwa akicheza, kwa maana alikuwa amemtoa kwa mkopo.
Yeah.
Baada ya wao kumchukua pale wakamtoa kwa mkopo msimu mmoja, baada ya kuonyesha kiwango bora wakamrudisha katika klabu yake, kwa maana klabu ya KR Reg. Baadaye Bitegeko baada ya kumaliza mkataba na ile timu ya pale,
Yeah.
Akakaa bila timu kwa maana wakamtema kutokana na yeye kiwango chake kuporomoka, lakini pia kuna injury ambayo aliipata. Lakini alivyotemwa hakurudi Tanzania, akiwa kule kule akapata timu nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Volesberg IFK ya huko huko nchini Iceland. Alidumu hapo mwaka 2020 mpaka mwaka 2021, kwa maana msimu mmoja.
Yes.
Na maisha yake barani Ulaya yakaishia hapo, kwa maana akashindwa kuendana na soka la huko, ndipo hapo akarudi Tanzania. Alirudi Tanzania, alikaa mwaka mmoja na nusu bila ya timu, lakini alikuwa akifanya mazoezi katika klabu ya Azam FC.
Okay. Okay.
Na kwa wakazi wa Chamazi wanalelewa hili kwa maana ukipita tu pale Azam ukakaguliwa vizuri, unaenda unafanya mazoezi, hawana hiana. Ni kitu ambacho pia wakazi wa Chamazi tunajivunia katika hilo. Kwa hiyo Bitegeko Mtasigwa akawa anafanya mazoezi pale na Azam, hasa hasa hizi siku za Jumamosi na Jumapili, ni mara nyingi sana watu huwa wanajaa pale, na wakati mwingine wachezaji wengi pia wamekuwa wakifanyiwa scouting katika siku hizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati anafanya mazoezi baadaye kocha Dabo kwa wakati huo akiwa na klabu ya Azam FC akaona uwezo wake Bitegeko, akaona ni moja ya wachezaji wazuri sana, na akiangalia katika safu yake ya kiungo kuna vitu vina miss. Kwa nini nisimchukue huyu mchezaji akaja kujiunga na timu? Akajaribu kuomba profile yake, akaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye pia ameshawahi kucheza huko barani Ulaya kwa maana Iceland. Kwa kuwa alikaa muda mrefu sana bila kucheza, injury, historia yake ya injury alivyofuatilia kocha Dabo akawaambia Azam FC wampe mkataba muda mfupi kwa maana wa miezi 6, kuona kama anaweza akaendana na soka ile la NBC Premier League, ama kama anaweza akawapa hicho kitu basi wampe mkataba wa moja kwa moja. Azam FC tunazungumza hapo msimu wa mwaka 2024 wakamchukua kwa free transfer, kwa maana usajili huru, kwa maana hakuwa na timu.
Okay.
Msimu wa mwaka 2024 chini ya kocha Dabo akapewa mkataba miezi 6, ndipo hapo rasmi ikaanza kari yake akiwa na klabu ya Azam FC baada ya kutoka huko barani Ulaya katika taifa la Iceland. Mechi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano alikuwa na fomu nzuri sana ambayo rate yake ilikuwa inacheza kwenye 7 8 7 8 9. Hapo ndipo klabu ya Young Africans msimu huo huo wakaanza kumtazama, unasema labda kunasema kwa jicho la uchu, wakaanza kumtazama bwana mdogo kuona kwamba mbona kama ana kitu ambacho anaweza akatupa katika klabu yetu. Wakati huo tunazungumza kwamba Young Africans ndo walikuwa Khalid Aucho yupo katika kremu yake, na Khalid Aucho alikuwa tayari ameshawataarifu Young Africans kwamba ana misimu miwili anaweza akaondoka katika klabu hiyo. Kwa hiyo Young Africans katika kutafuta mbadala yake wakafurahishwa na uwezo wa Bitegeko, wakaanza kuzungumza na management yake, kwa maana yule ambaye anamsimamia, akawaeleza kabisa kwamba ni mchezaji ambaye amesaini mkataba wa miezi 6, na wakati huo anazungumza ilikuwa imesalia kama miezi miwili ili mkataba wake kumalizika. Kwa hiyo Young Africans walianza pale kuweza ku negotiate kuweza kumpata mchezaji huyu kwa maana Bitegeko. Lakini isivyo bahati ni Bitegeko aliwashirikisha Azam FC ili dili la Young Africans. Pale ndipo Azam FC wakashtuka na kuanza mchakato wa kuweza kumuongezea mkataba na kuboresha maslahi yake akiwa na klabu ya Azam FC. Hapo ndo tunakumbuka kwamba ikaja hiyo saga kwamba Bitegeko anaenda Yanga, Bitegeko anaenda Yanga.
Yes. Kabisa kabisa.
Yalizungumzwa mengi kwa wakati huo, na hakuwa na kosa lolote yeye kufanya mawasiliano na Young Africans kwa sababu mkataba wako ukisalia miezi 6 unaruhusiwa kuzungumza na timu yoyote. Lakini Azam baada ya kuona uhitaji wake katika timu, lakini pia matakwa ya kocha aliyopo, wakalazimika sasa kumuongeza mkataba, ndipo Azam wakampa mkataba wa miaka miwili, kwa maana nazungumza msimu wa mwaka 2024 25, 25 26 mwaka huu, kwa maana nazungumza Bitegeko imebaki miezi 6.
Mkataba wake kuweza kumalizika katika klabu ya Azam FC. Sasa kwa sasa tunamzungumza mchezaji ambaye hapati nafasi mara kwa mara katika kikosi cha kocha Florent Ibenge.
Ibenge, yes.
Tumeona Florent Ibenge safu yake ya ulinzi, kwa maana safu yake ya kiungo mkabaji inachezwa zaidi na Himid Mao pamoja na James Akaminko. Wakati mwingine James Akaminko amekuwa akicheza na Sadio Kanouté, ama James Akaminko wakati mwingine Sadio Kanouté akicheza na Himid Mao Mkami Ninja. Kwa hiyo unaweza kuona nafasi yake imekuwa finyu sana kuweza kupata nafasi katika klabu ya Azam FC. Wakati huo pia tunamkumbuka mchezaji ambaye pia alikuwa anacheza katika hilo eneo ambaye kwa sasa ameenda timu moja ya jeshi, Sospeter Bajana, kama nadhani ni JKT Tanzania.
Okay.
Ameondoka naye, ilikuwa issue hivyo hivyo baada ya kupata injury, baada yake anakosa nafasi akaondoka. Hii njia ambayo ameondoka yeye Sospeter Bajana ndio njia ambayo inaweza ikamuondoa pia Bitegeko, kwa sababu hapati nafasi chini ya kocha Fadlu Davids. Hata watu ambao wanacheza pale ni wachezaji ambao wameingia katika mfumo wa kocha Florent Ibenge.
Yes.
Na Florent Ibenge yeye anawaamini zaidi wale ambao wanacheza. Kwa hiyo kukosekana kwa nafasi, na ukiangalia imebaki miezi 6, Young Africans wanaamini kwamba hapo ndipo ambapo wanaweza wakarudi tena kumhitaji mchezaji huyo, kwa maana Bitegeko Mtasigwa. Na tayari taarifa ambazo nipo nazo ni kwamba Young Africans wamerudi tena kubisha hodi kumhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni Azam watarudi tena kama walivyofanya mwanzo, kwa maana kumuongeza tena mkataba, ama Young Africans wanaweza kuvunja mkataba kwa kipindi kifupi ambacho kimebaki, ama wamsubiri naweza kumchukua dirisha dogo. Hiko ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa, lakini status yake kwa sasa katika kikosi cha Azam imesalia miezi 6, na pia Young Africans ni kweli wanamhitaji na ni mchezaji ambaye amekuwa pia hapati nafasi katika kikosi cha Azam FC kwa hivi sasa, mbele ya wachezaji watatu ambao wamekuwa wakipishana, kwa maana James Akaminko, Himid Mao Mkami pamoja na Sadio Kanouté. Yes, lakini sasa tunaangalia katika kikosi cha Young Africans, je, nafasi yake ipo wapi Bitegeko? Ukiangalia huyu ni mchezaji raia wa Tanzania, kwa maana aendi kuziba nafasi ya wachezaji 12 wa kigeni, lakini pia ni mchezaji ambaye atawapa faida kubwa sana Young Africans, kama vile ambavyo tunaona Yusuf Kagoma anavyowapa Simba kitu bora sana. Alafu ukiangalia ni mchezaji mzawa, hana tofauti kubwa sana na Yusuf Kagoma. Ukiangalia pia Young Africans yupo Mohamed Damaro Camara, mchezaji ambaye amemchukua kwa mkopo kutoka katika klabu ya Singida Black Stars, na msimu ukimalizika mchezaji huyo anarudi katika timu yake. Kwa hiyo kuondoka kwake yeye ndio inakuwa nafasi ya Bitegeko Mtasigwa kwenda kuchukua hiyo nafasi na kuweza kucheza yeye na Duke Abuya. Kwa hiyo Young Africans wanafanya proper replacement ya eneo la kiungo. Aliondoka Khalid Aucho, wakamleta yeye, kwa maana tunamzungumza Mohamed Damaro Camara, lakini sasa tunazungumza Kamara anarudi katika timu yake na Bitegeko Mtasigwa yeye ndiye mchezaji ambaye jina lake linatajwa kwenda kuziba nafasi hiyo. Ukiangalia anaondoka mchezaji mzawa ambaye amepewa uraia, anaingia pia mchezaji mzawa. Kwa hiyo Young Africans wakilikamilisha hili dili itakuwa kitu bora sana, kitu kikubwa sana ambacho atakuwa amekifanya katika timu yao, kwa maana inakuwa ni proper replacement, lakini pia inakuwa hawajatumia nguvu kubwa sana kuweza kuziba katika eneo hilo, na nafikiri Young Africans hasa mashabiki wengi watasahau na kukumbuka tena uwepo wa Khalid Aucho ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwamba wanatamani arudi, kwamba eneo lake linaonekana kama lina pengo, lakini kwangu mimi wakimpata Bitegeko itakuwa wamepata usajili bora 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 hasa katika eneo lao la kiungo kwa Young Africans.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamzungumza hapa Bitegeko ndani ya klabu ya Yanga. Mambo yatakaje? Basi nikupongeze kwa kuwa nasi, tukutane tena kwenye chambuzi nyingine. Nilikuwa na Katalambula Yusufu, naitwa MC Cisco, simu zite 0782 055 044. Una sherehe yako yoyote, nione nipigie ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Nikupongeze Katalambula Yusufu kwa uchambuzi uliotukuka kweli kweli. Anko Vuma Zila Busara nyuma ya kamera amefanya kila kitu kiende sawa bin sawa. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.